Katika mambo aliyozungumza kwa uongo ni pale alipodai kwamba katika kipindi cha vita vya Ghuba, yani nakusudia bidhabti kile kitendo cha Saddam Hussein kuvamia Kuwait. Hapa nyuso nyingi hapa nikizitazama, watu wengi walikuwa bado hawajazaliwa, wengine washazaliwa lakini walikuwa bado wadogo sana, hata skuli au madrasa hawajapelekwa kwa sababu ni mwaka 90. Mwaka 90, tukizungumza habari ya mwaka 90, ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 8 1990. Tarehe 2 mwezi wa 8 1990 ni jambo la miaka 31 iliyopita. Na hata wale ambao walikuwa washazaliwa walikuwa vitoto vya ramba makamasi, wengi, sio wote, na wengine watu wazima hapa wanalikumbuka jambo hili, wanalikumbuka kwamba Saddam Hussein aliivamia Kuwait, akaiteka, akaikalia, watu wake na wanajeshi wake wakafanya uharibifu katika nchi ya watu, wakabaka wanawake, wakaua watu, wakapora maduka ya dhahabu, wakapora kila mahali. Sasa anasema kwenye kipindi hiki Sheikh Muhammad Aman al-Jami alianzisha kundi lenye mwelekeo wa usalafi mpya. Anasema hivi, jamaa iliyoongozwa na Sheikh Muhammad Aman al-Jami, na likasimama kundi hilo, msimamo ulikuwa dhidi ya maulama na mashekhe wale waliokanusha kuingia majeshi ya kigeni, waliosema juu ya uharamu wa kuingia majeshi hayo. Hii nukta ya kwanza ameitaja. Nukta ya pili akamzulia Sheikh Muhammad Aman al-Jami kuwa aliishinikiza serikali na kuishajiisha serikali ya Saudi Arabia iwatie nguvuni mashehe wote walikuwa kinyume na yeye. Pia amelitaja jambo hili katika ukurasa wa 11. Hapa huyu Barahiani ni mtu mzima, kama sijakosea amezaliwa mwaka 57, 1957, 67, 77, 87, tayari kashafika miaka 30. Mpaka mwaka 90 ana miaka karibu 33, ni kijana barobaro kabisa, tayari ana akili zake. Sasa mimi sijui kwa nini tukio kama hili, na tayari kisha kwenda Arabuni, tayari kisha kwenda Arabuni, yani Saudia, kusoma Jamiatul Imam. Sikumbuki kwamba alikuwa alishakwenda kufanya kazi kule kwa mara nyingine, maanake alikwenda pia kufanya kazi kule Saudia. Sijajua kwamba ilikuwa ni tayari au bado, ataeleza yeye mwenyewe. Lakini ilikuwa ni mtu tayari ana akili zake timamu, ni mtu mzima. Lakini sijui kwa nini haya matukio anayazungumza kinyume nyume, anayafinyanga finyanga, sijui kwa maslahi ya nani. Na uzuri historia, hata iwe historia ya mwaka 100 Hijiria au mwaka 100 au 1000 miladia mathalan, historia huwa zinaandikwa na zinabaki kwa maslahi ya vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo hata wewe uliyezaliwa mwaka huo wa 90, siku hiyo aliyovamia Saddam Hussein, unaweza ukalisoma tukio hili ukalifahamu. Sasa huyu mtu anayefanya kwamba amefanya utafiti, lakini kikweli kwamba kama nilivyosema kitabu chake hakikujengwa katika misingi ya utafiti. Lau kama mimi ndio nao msahihishaji bila kumjua kwamba huyu ni Salim Abdurrahim Barahiani, napewa tu kwamba kitabu hiki kipitie, mpe, toa maksi hapa 1% ngapi kwenye 100, akipata 5 kapata nyingi, 5 kwa mujibu wa muundo wa kitabu alivyokijenga. Kama nilivyotangulia kusema, kitabu chake kinafanana zaidi na kijarida cha udaku kuliko kuwa ni kitabu kilichojengwa katika utafiti wa kiilmu. Kuna watu wengine wanasema sasa ndani kuna aya, kuna hadithi, utasemaje udaku? Kwani mtu sasa kuandika tu hizo aya? Mtu akaika aya mahali sipake, akaika hadithi mahali sipake, maneno sasa atakuwa ameandika tu. Kwa hiyo ina maana itakuwaje? Si vitabu hivi vya Kishia vya nani, vyote vimejaa mambo kama haya. Huyo soma tafsiri la Ayyash wewe ukaona balali humo, lakini Qur'an, tafsiri ya Qur'ani ipi? Sasa ni vile anavyofikiria yeye.
Sasa mimi nataka kueleza kwa ufupi ili mpate sura. Mwaka 1990 vikosi vya jeshi la Iraki chini ya utawala wa Saddam Hussein kwa maksudi waliamua kuivamia nchi ya Kuwait kwa madai mbalimbali ya kisiasa waliodai. Na kipindi hicho Saddam alipoivamia Kuwait, tayari ilikuwa na minong'ono na baadhi ya maneno ya kwamba safari yake hiyo inaendelea mpaka mjini Riyadh nchini Saudi Arabia. Kutokana na hali ya kiudugu na ujirani mwema walioishi nao kati ya Saudi Arabia na Kuwait, wale kina Al-Sabah na Al-Saud, watawala wa Saudi Arabia wakalitafakari kwa kina jambo hili na wakatazama nguvu ya Saddam Hussein, na wanajua karibuni tu Saddam Hussein ametoka kwenye vita na Mwirani. Wakati huu alikuwa akipewa silaha nzito nzito na Marekani, kwa alikuwa na masilaha mazito kabisa, maskadi na nini. Nchi nyingi za Kiarabu walikuwa hawana silaha hizo. Sasa wao wakitafakari, wakiangalia nguvu yao hailingani na nguvu ya Saddam Hussein, na wala hawajui nyuma yao kuna nani. Manake vita ni hadaa, anaweza kuchokoza mtu, lakini kuna watu kama elfu wako nyuma yake. Sasa jambo limeshatokea haraka, wakaona kwamba sisi tupambane na hali hii ili kuwahami ndugu zetu na sisi wenyewe, lakini njia tunayoifanya tunaweza kutumia rasilimali yetu, mali yetu tulionayo katika kuwapiga hawa. Na nini ya kufanya ni kukodisha majeshi kutoka Marekani na Uingereza, akodishwe Mwamerika na Mwingereza ili kumtoa Saddam Hussein Kuwait. Kwa kuwa wale wanasema wenyewe kwamba wanafuata utawala wa kisheria na maulama ndio muongozo wao, na serikali imeunda hay'at kibari ulama, imeundwa hay'a maalum kwa ya kibari ulama, kwamba hawa ndio watakuwa watoaji wa fatwa katika mambo mbalimbali yanayohusu nchi, mambo ya kidini na mafungamano mbalimbali ya watu katika upande wa sheria ya dini. Kwa hiyo wakapeleka mswada wao ule kwa majlisi ya maulama, jamani, tutazameni jambo hili. Je, yafaa sisi kwa pesa zetu kukodisha jeshi la Marekani pamoja na Uingereza na silaha zao na wanajeshi wao na wataalamu wao, na sisi tukishirikiana nao wenyewe na wanajeshi wetu, ili tumtoe Saddam Hussein kule Kuwaiti? Swali hili likapelekwa kwa wanawachuoni, Hay'at Kibarul Ulama ikiongozwa na Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Wanawachuoni wakalidurusu jambo hili kwa kina kabisa, wakafikiria, wakatafakari, wakatoka na kauli ya kwamba jambo hilo lafaa. Serikali ingeamua ingefanya tu, lakini kwa heshima ya kuwaheshimu wale maulama na kutaka kufuata misingi ya dini, wakawataka ushauri na kutaka fatwa. Serikali ikapewa fatwa na wanawachuoni kwamba jambo hilo lafaa. Haikupita white paper, watu wakapitishwa mtaani huko kwamba mjaze tu, tuwaite au tusiwaite, kwamba ni jambo la kidemokrasi, kwamba wananchi washauriwe, sijui bunge na nini. Wao hawakuwa na utaratibu huo. Sasa jambo limewekwa kwenye kibaru ulama, haia ya kibari alulama, likapitishwa jambo hili. Baadhi ya wanawachuoni waliona tofauti. Mmoja ni Sheikh Al-Albani, yeye haiko pale Saudia wakati huo. Sheikh Al-Albani wakati huo yuko Jordan, tayari yuko Sham. Yeye aliona tofauti katika jambo hili, lakini pale ndani palikuwa na watu katika wanaharakati. Kama hapa Tanzania kuna wanaharakati, wao hupinga kila kitu kinachoitwa Marekani, kila kitu kinachoitwa Uingereza, kila kitu kinachoitwa mzungu, hasa kutoka magharibi. Lakini mzungu huyo huyo akiwa toka Russia au ni Mchina mathalan, amekuja Mchina, si mzungu Mchina au Mjapani, hawataangalia wao, watamkubali. Lakini ni yale maneno tu kijujue kiharakati, waongo, kwa sababu wakipata fursa ya kwenda huko Marekani huenda hawarudi, wanakwenda kutarazak lukmatul aish, tonge, maneno tu. Sasa Wale wanaharakati wakaanza kuleta fujo. Sasa Barahiani amewataja mashehe wengine hapo, shekhe anamkusudia Safarul Hawali na Salmanul Auda. Safarul Hawali ni mkubwa kwa Barahiani mwaka mmoja. Salmanul Auda ni makamu ya Barahiani. Kama nitakosea ataniambia. Salmanul Auda amezaliwa mwaka 1956. Salmanul Auda amezaliwa 1957. Salmanul Auda amezaliwa 1957. Safarul Hawali amezaliwa 1956. Mwaka 90 aliyemkubwa katika hawa ana miaka 34 na mdogo katika hawa ana miaka 33. Elimu haiangalii umri. Pengine walikuwa na elimu kubwa, lakini hawa vijana hawakuona haya wala hawakujenga heshima kwa maulama. Wakatoka wakaanza kufanya mihadhara ya kashfa dhidi ya maulama. Walifanya mihadhara ya kashfa, sio vile anavyosema Sheikh Al-Albani kwamba hili jambo nataka kutazamwa kadha wa kadha, ikawa na rai tofauti. Wao wakafanya mihadhara ya kashfa. Safarul Hawali alifanya muhadhara wake akauita jina fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Baadaye ikatoka kitabu chaitwa Wa'du Kissinger. Wa'du Kissinger. Kissinger alikuwa ni mwanadiplomasia mkubwa wa Marekani. Sasa kuna maneno akayazungumza akaita kwamba ni Wa'du Kissinger. Kissinger. Safarul Hawali huyo. Salman al-Auda akafanya muhadhara akaita waqafat ma imami dari al-hijra. Katika muhadhara ule akasema kuna hivi leo kuna katika nchi za Kiislamu vitengo vingi, tena vitengo hivyo vimepewa majukumu ya kutoa fatwa. Asema lakini hakuna kilichobakia katika mambo ya dini isipokuwa kutangaza kuingia mwezi wa Ramadhani na kutoka kwake. Yani ni watu hawasilihi kukaa pale kuwakilisha Waislamu katika maneno yake aliyozungumza. Na alipokuwa akihojiwa akafafanua, alipokuwa akihojiwa katika gazeti la Imarat ambalo linaitwa Al-Islah, gazeti nambari 223 kwenye ukurasa wa 11, akizungumzia matukio haya ya Ghuba, asema matukio ambayo yametokea katika Ghuba hayakuzidisha ile kutufunulia pazia la maradhi yaliyojificha ambayo Waislamu walikuwa wakiyalalamikia. Na matukio haya yamesisitiza juu ya kwamba wao hawako katika kiwango cha kuyaelekea matukio kama haya au mashekhe hao. Na pia matukio yametufunulia pia kutokuwepo mahali sahihi pa marejeo ya kielimu. Sisi hatuna marejeo sahihi ya kielimu. Yani hakuona haya kwamba pale kuna Ibn Baz, pale kuna Al-Fauzan, pale kuna Al-Luhaidan, pale kuna fulani Abdurrazzaq Afif. Yeye hakuona haya kwamba sisi hatuna marji sahihi ya kielimu. Haya aliyazungumza Safar al-Hawali. Yeye alizungumza muhadhara inaitwa Kashful Ghumma min ulamai al-umma. Pia ikaja kwa jina Haqaiqu hawla azmati al-Khalij, ambayo sasa ikaja kitabu cha Wa'd Kissinger. Alafu isitoshe bwana, wakaunda kamati lajnatu difai ala al-huquqi shar'iyya, wakatengeneza majopo la wanawachuoni fulani hivi kwamba ili jopo ilikuwa ni maalum kuipinga haia ya kibari ulama. Pakatokea fujo pale. Sasa baadhi ya wanawachuoni wakaona mbona hawa vijana wanavuka mpaka, wanawatukana hivi, wanazungumza hivi wanawachuoni, kwani kibaya gani walichokisema? Manake wale kina Safari wanasema huu bwana, hii bwana, huku ni kutawaliwa, si kutaka msaada, ndio tushatawaliwa na Marekani sisi. Wakaita ni ihtilali, huu ni uvamizi. Ikawa maneno yao, na wakawateka vijana wengi ambao walikuwa bado wanasoma kule, wanafunzi na baadhi ya mashehe wakatekwa na Safarul Hawali na Salmanul Auda, kwamba sisi tumevamiwa, Wamarekani wamekuja kutuvamia. Ndio haya maneno huku mitaani kwamba Saudi Arabia yalindwa na Mayahudi na Wamarekani mpaka Maka.
Sasa mtu akienda pale Maka akimwona askari wa Saudi Arabia amevaa makombati yake, pistol iko hapa, anasema Marekani wale. Mpaka leo kuna watu wanafikira hizo kwamba Al-Kaaba alindwa na nani? Na Wamarekani. Ni maneno ya Safarul Hawali na Salmanul Auda. Walifanya propaganda kubwa sana, lakini ilikuwa ikisapotiwa propaganda hii na kuenezwa na Al-Ikhwanul Muslimun kupitia magazeti yao Al-Islahi, Al-Mujtama, Ad-Da'wa, Al-Bayan, As-Sunna. Nitakuja kueleza hizo habari kwa nini walisimama msimamo huu. Sasa Sheikh Muhammad Aman al-Jami anasema ni wajibu kuwatetea maulama, akasimama akaanza kuwaradi wale. Hili ndio kosa lake, na kwa sababu ni mtu mgeni ajnabi, ametoka Ethiopia, akaanza kuwaradi watu wana wa Kisuudi kindaki ndaki vindaki ndaki, wakaanza kumshambulia yeye, shakhsia yake, shambulia kweli kweli. Kisha Sheikh Rabia akaona na yeye akasimama upande wake na wengineo kwamba hawa wanachokifanya sasa ni kitu kibaya. Lakini isitoshe Hayat Kibari Ulama katika mkutano wao wa 40 uliofanyika Riyadh katika kipindi cha Dhulqaada, tarehe 10 Dhulqaada 1413 Hijiria mpaka Dhulqaada 19 1413, wakakaa wakaandika barua. Barua mimi niko nayo hapa kwa sababu yapatikana. Ulipata vipi? Ukifuatilia, ukishakuwa na utafiti katika mambo, vitu vyepesi tu. Sasa sijajua mwenzangu huyo aliyeandika kitabu hiki kwa miaka mitatu alishindwa kuitafuta barua hii mpaka akamzulia Sheikh Muhammad Aman al-Jami au vipi? Hii ni barua imeandikwa kutoka Darul Ifta Al-Amanatu al-Amma li Hay'at Kibari al-Ulama namba 951 mkwaju 2 ya tarehe 3 mwezi wa 4 1414 na 14. Naam. Barua hii kutoka kwa Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz kwenda kwa sahibu as-Sumuwi al-Malaki al-Amir al-Mukarram Naif ibn Abdul Aziz, waziri dakhilia, wakati huo alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani. Barua hii ukiisoma utaona Sheikh Ibn Baz ndiye aliyeandika kwamba hawa vijana wamevuka mpaka. Kwa hiyo basi twakwambia waziri wa mambo ya ndani, hawa watu kwanza wazuiliwe kufanya mihadhara yao, kawataja kwa majina kabisa, Safar ibn Abdurrahman al-Hawali wa Salman ibn Fahd al-Auda, wazuiliwe kufanya mihadhara na darasa ha? Kadhalika waitwe waombe radhi, na kikatajwa hasa kitabu ile kinachoitwa Wadu Kizinjar cha nani? Sasa Safarul Hawali, kwamba ni kitabu kibaya kiovu. Sasa hebu tazama mashekhe hawa, au Sheikh Ibn Baz huyu amwelekeza moja kwa moja Safar, amwelekeza moja kwa moja nani? Salman al-Auda, kwamba walichokifanya ni kitu kibaya, kwa hiyo hawa wazuiliwe. Yeye asema Muhammad Aman al-Jami akashajiisha serikali ya Saudi Arabia iwatie nguvuni. Amekufanya nini? Wapi? Lete maneno yake, sisi tunataka maneno yake tusikizishe. Aliposemaje? La taftari ala an-nasi al-kadhib inna alladhina yaftaruna al-kadhiba la yuflihun. Usizue uongo kuwazulia watu bwana, kwa sababu wale wanaowazulia uongo watu hawawezi kufaulu. Sasa turudi katika hali hii. Kuna watu mpaka leo wanaona kwamba kitendo kilichofanywa na serikali ya Saudi Arabia ni kitendo cha batili. Wameita Marekani bwana kuwapiga Waislamu wenzao. Sasa mimi nauliza swali, wewe nyumbani kwako hapo Mikanjuni au mbugani huko mbugani huko au Magomeni Majengo au uko hapa maeneo ya Mti Mkavu, umekuja umevamiwa na kikosi cha nani? Wanajitaja watoto Ibilisi. Vijana wa Kiislamu wamekuja na marungu na mapanga, wamekuvamia nyumbani usiku wa saa 8. Jirani yako ni bwana John, piga na baa hapo jirani, John au Samuel au Paulo, Lakini wajua Paulo ana bunduki, ana musbak. Ushavamiwa, mlango umevunjwa, wamwita umwite, waomba msaada, sio? Ah, huyu si kafiri? Na vijana wa ibilisi Waislamu hawa, mbona waomba msaada kwa kafiri awaje wapige vijana wa Kiislamu? Kwa nini? Sasa huu ni mfano nawapa kwa wale watu wa kawaida tu wajue tu kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Sasa Saudi Arabia wanawachuoni wakalifikiria jambo hili kwamba hawa waje kwa mikataba, watafanya jambo hili, wataondoka. Sasa wale watakuja kuharibu, watakufanya hivi, maadili, watu wataritadi. Kuna watu wamefanya research baada ya tukio lile. Kwanza lengo kuu ilikuwa ni kuzuia Saddam asifanye uharibifu ndani ya Kuwait. Saddam nyinyi mmuona ni Muislamu kwa sababu wakati mwingine alikuwa akipiga ile makombora ya Scud. Sisi tuna akili. Mimi nishamaliza shule darasa la 7. Apiga makombora yale, alafu alikuwa anatuma anasema Allahu Akbar. Kuna mwingine tu Hamza, mwingine sijui aitwa nani, hapa majina ya Kiislamu. Watu wakawa wanashajishika kwamba Saddam yuko katika haki. Lakini mbona mumfikirii kwamba Saddam huyu mwenye maguvu haya, mbona amuonea Muislamu mwenzie? Huyu Mkuwaiti dhaifu kamfanya nini? Kama ana mababu si angemvamia Myahudi kule akamtoa kule Palestina kwenye Masjid al-Aqsa? Mnanielewa? Lakini kuna Waislamu wengi kwa sababu zile chuki zilizopandikizwa na magazeti ya Sauti ya Umma wakati ule, kwa sababu wakati vita vya Irani na Iraki ilikuwa magazeti ya Sauti ya Umma yakija, kwa yakipandikiza chuki dhidi ya Saudi Arabia. Sasa watu wana chuki zao tayari, shabebeshwa, wakawa wanamuunga mkono Saddam bila ya kuona kwamba huyu Saddam amuonea Muislamu mwenzake Mkuwaiti kwa dhulma na uadui. Walichofanya majirani yao ni msaada kwa ndugu zao. Wao hawawezi, lakini wana pesa, wakakodisha majeshi wakawapiga. Lengo kuu likapatikana, Saddam alitoka Saddam alikimbia, akarudi zake Iraq, Baghdad, akaenda kujificha ndani ya pipa. Ikarudi nchi gani? Kuwait, katika hali yake ya ushwari kidogo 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 mpaka ikawa hivi leo ilivyokuwa. Ripoti inayoelezwa na baadhi ya watafiti katika mambo wanasema wakati wale askari, baadhi ya askari wa Kimarekani walioingia Saudi Arabia, askari zaidi ya 600 walisilimu na hakuna hata Muislamu mmoja aliyertadi. Sasa ihtilali hiyo iko wapi? Kina Safarul Hawali nyinyi wakawa wametahayari. Sasa wametahayari, ni amjui mtu anapotahayari nyinyi, na watu wakawazodoa. Haya, si mlisema nyinyi fasatadhkuruna ma aqulu lakum, yako wapi? Tungemuacha Saddam Hussein, si angekuja mpaka huku kwetu akawatoa wake zetu kwenye majumba yetu? Ni sawa hivyo? Mbona nyinyi mliwaruhusu wale fisi, na fatwa zenu nyinyi zimerekodiwa, mmewaruhusu fisi Algeria wakaombe msaada Vatican kwa Papa Paulo John wa pili, Papa John Paulo wa pili, mkaombe msaada. Nyinyi si ndio mlioruhusu Waislamu wa Bosnia Herzegovina wakaombe msaada katika nchi za Kiyahudi za kikafiri dhidi ya makafiri waliokuwa wakiwaua? Nyinyi si ndio mlioruhusu watu wa Chechnya na watu wa Afghanistan wape msaada na Marekani kwa ajili ya kumtoa Mrasha? Mbona jambo la Saudi Arabia linapokuja nyinyi mnakuwa na chuki? Ikawa maswali yako namna hiyo, hawana majibu mpaka hii leo, hawana jibu lililonyooka hivi. Qad badat albaghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar.